Mtazamaji nianze. Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja huku Mwandege kwa dada yangu Mama Faris. Nimekuja kumtembea baada ya siku mbili tatu hivi, siku nyingi sana sijaonana naye. Tumeondoka tangia siku ile tulifanya mrejesho hapa kujua ni kitu gani ambacho alikuwa anajiendeleza nacho, lakini alikuwa anauza masuala ya chapati barabarani, anaenda anauza chapati, anauza yake nyumbani, lakini tangia siku ile mpaka leo hii hatujaja. Nikaona leo nipate fursa ya kuja kumjulia hali yake, anaendeleaje, mpaka leo hii maisha vipi, anasonga kwake. Shikamo.
Marahaba.
Mzima?
Mzima, namshukuru Mungu.
Uko poa lakini?
Nashukuru Mungu niko poa.
Vipi biashara inasonga?
Biashara inasonga, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi watoto wako?
Watoto hawajambo.
Kuna yule ambaye amemaliza la saba?
Yuko form 1.
Form 1.
Na mwingine kafanya mtihani wa taifa juzi.
Wa darasa la 4. Kwa sasa hivi yuko tu anasubiri majibu, si ndio?
Nasubiri majibu tu, yupo nyumbani.
Na wako wapi? Wako kule kwa mke mwenzio?
Wapo kule kule kwa baba yao.
Kwa baba. Baba amerudi?
Hajarudi.
Hajarudi. Tangia kipindi kile mpaka leo hii.
Ndio.
Na watoto wako ukiwauliza vipi maisha pale wanaishi?
Maisha ndio hivyo hivyo.
Hajakupigia mwanaume simu hata siku moja kuona zile clip zako?
Hata siku moja hajawahi kuniuliza. Nahisi hata kama aliona naona basi alinyamaza tu kimya.
Alinyamaza. Nao ndugu labda wa mume nini hajakupigia hata siku moja?
Hakuna hata mmoja alinipigia.
Hakuna hata mmoja. Biashara vipi? Leo umeenda kufanya biashara?
Leo sijaenda, leo siko vizuri.
Kwa nini?
Vidonda vya tumbo vinanisumbua sasa hivi.
Vidonda vinakusumbua. Kwa maana inakufanya usiende kufanya biashara, si ndio?
Yaani kwa sababu ile biashara ninayofanya nakaa chini muda mrefu. Kwa hiyo sasa vidonda vimenipelekea na ule moto unaonipiga kwenye kifua. Vimenipelekea vidonda kuniuma mpaka kuniasili hadi kifua kinauma. Kwa hiyo sasa hivi nimepumzika kwanza, natumia dawa.
Kwa maana ulikini ulivyoenda hospitalini umeelezea?
Nilipoelezea wakaniambia kwamba wewe unakaa chini muda mrefu alafu moto pia unakupiga zaidi ya masaa matatu manne na vidonda vya tumbo vina asili kama ya joto au moto. Kwa hiyo na ule moto unaoingia ndio hayo maumivu unasikia kwamba vinauma mpaka unasikia kifua kinauma. Yaani sasa hivi hata kukaa chini ile muda mrefu sana hivi nikakaa hivi siwezi, maumivu ya kifua na hapa kwenye chembe.
Kwenye chembe. I say. Pole. Pole sana. Kikubwa hasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu kama bado mzima wa afya na unaweza kujitibia mwenyewe, kikubwa ndio hicho. Lakini hospitalini wamekupa dawa?
Dawa ninazo za hospitalini hata za kisuna pia zote nachanganya natumia.
Zote. Bali kwa ajili ya afya ikae vizuri, si ndio?
Tengemae ili niendelee na mambo mengine.
Mamako yupo?
Mamangu yupo.
Yupo kwa dadako kule, si ndio?
Bado yupo kwa dada.
Kwa dadako. Ulijaribu hata kwenda siku mbili tatu hiyo mtembelea?
Nilimtembelea kama wiki mbili zilizopita hivi.
Sasa nini hasa alichokuwa anakuambia?
Mamangu ananiambia kuendelea kupambana na maisha kubwa kwamba ufight uchukue watoto wako.
Ndio hicho kikubwa.
Kwa sababu hata nimefikiria kwamba niende Dubai nikafanye kazi naweza nikaondoka, lakini changamoto ipo kwa watoto kwenye upande wa kusoma.
Na kusoma.
Na pia inaweza ikapelekea watoto malezi wanayopata pale wakaja kuwa machokoraa, hata yule mkubwa huyu binti unaweza akafanya mambo sio, kwa sababu kuna vitu ambavyo anavihitaji havipati.
Havipati.
Sasa ile hela ambayo anaitaka yeye pale apatiwe hatopatiwa, anaweza akachukua maamuzi mengine.
Kwa ndio maana unaona bora ukaekae kidogo huko, lakini akitokea mtu akisema bwana anahitaji kukaa na watoto wako, au mama akisema, au yule dada yako akisema bwana walete watoto huku nikae nao, wewe nenda kapambane, si utaenda?
Akitokea mtu mimi naenda, kwa sababu nia na madhumuni kwamba akitokea mtu tunakabidhiana watoto, mimi naondoka nikafight ili nije kuinua na mimi kibanda changu nipate na kimsingi kikubwa kubwa kidogo cha biashara, maisha mengine yaendelee.
Urudi mambo mengine yanasonga mbele, si ndio?
Ndio.
Na kweli ukienda kule ukipambana ukiwa na nia unatoboa maisha. Wako wenzako wengi tu wanapambana, wengine ndo hao tunawajengea, hata sisi wanatumia pesa tunawajengea, wengine ndo hao wanamisaidia. Kwa kikubwa hasa ni kuwa na nia. Ukiwa na nia, ukienda kule unapambana miaka yako mitatu tu. Ukifanya kazi miaka yako mitatu, maisha yakikubali, mbona unakamilisha kila kitu, si ndio?
Kwa sasa hivi lengo ndo hilo.
Sasa biashara nani? Biashara ya kupika pika kwenye moto moto Inakunani, inakuathiri. Umefikiria ufanye biashara gani?
Sasa hivi naona bora nichukue tu nguo hizi niwe natembeza tembeza mitaani. Kwa sababu ina maana vidonda vinapozidi vitapanda mpaka kwenye mfumo wa koo.
Wako.
Kwa sababu vipo kwenye tuseme chembe.
Chembe.
Unaposikia maumivu hadi kwenye kifua ina maana vinazidi kusogea. Inaweza kupelekea hata TB.
Kwa maana unataka utembezemeze nguo. Nguo za aina gani sasa?
Mchanganyiko nguo za watoto, kanga, nichukue vipodozi vya kina mama, niwe natembeza mitaani. Na hata kuna dagaa nyama pia, nichukue hata kwa kilo nifunge kwenye mifuko, niwe natembeza mitaani.
Mtaani. Kwa maana sasa hivi bora tu bebe beseni lako au bebe nguo zako kwenye mfuko uanze kutembeza mtaani, si ndio?
Nianze kutembeza mtaani kwa sababu hata jicho kama unavyoliona pia. Nishaambiwa nisikae sehemu ambayo ina moto kwa muda mrefu na moshi ule ukawa unanipiga usoni. Kwa hiyo hichi kidude kitazidi kuongezeka, kinazidi kuingia kwenye kiini.
Na idadi ya vitu vyako vyote hivyo, ama labda unasema nichukue nguo, na nguo unachukulia wapi? Kariakoo au na
Nguo kama za mitumba za watoto Karume pale, unaamka alfajiri unaenda kupointi. Vipodozi unaagizia Zanzibar kule, si unalipia mzigo 5,000. Yaani unamtafuta mfanyabiashara wa kule, anakufungashia mzigo wako, anaandika jina, anaulipia, unaenda kupokea bandarini.
Ushawahi kufanyaga hizi kazi?
Sijawahi kufanya ila nimeshaulizia taratibu zote.
Ushaulizia taratibu zote. Na kwa kupiga mahesabu yako unahitajika labda mtaji wa shilingi ngapi ili kukamilisha masuala yako?
Pale kwa kanga nataka nianze na doti 10, sawa sana 150,000. Na hizi nguo za watoto kwenye 100,000. Inabidi unapoanza kwanza uanze kwa biashara ya wastani, usikurupuke kuchukua mzigo mkubwa ukaja ukakukosti. Kila unapozidi na biashara yako, unapoona maendeleo yanazidi kuwa mazuri, na unaongeza mzigo.
Kwa kutembeza mtaani unaona kwako itauzika zaidi?
Kwa kutembeza ni bora. Kwa mfano hata kama mtu anakuambia nachukua nipitie 1,000 moja pia inakuwa ni bora zaidi.
Kwa maana unakuwa unakopesha ile.
Mwingine kuna wanaonunua jumla, kuna wanaokopesha. Wote wanaokopa unakuwa unapitia 1,000 moja, wanaonunua kesha anakupa pesa yako.
Na umepanga utafanya mitaa hii?
Nitajichanganya, siwezi kufanya mtaa mmoja, hata Vikindu, Kisemvule kote naweza nikafika.
Na biashara zako na beseni lako sawa. Sasa ina maana tukisema labda 150,000 doti za kanga, si ndio? Unakuja mtumba 100,000 pia, si ndio? 250,000, si ndio? Kwa biashara zako tufanye emergency, tuseme tu 300,000. Ukipata 300,000 net, ina maana wewe unaanza kufanya biashara yako, mambo mengine yanaendelea, si ndio?
Ndio.
Basi sawa, mtazamaji wa DTV, mmemsikia dadangu hapa. Kikubwa hasa biashara alikuwa anaifanya mara ya kwanza na madha na afya yake haviendani kabisa. Ameambiwa usikae sana chini kwa muda mrefu, usikae sana kwenye moto. Ameona sasa ngoja abadilishe biashara, sije akakaa ndani akawa anaumwa na hana mtu wa kumtegemea kwenye haya maisha sasa hivi, hana mtoto wa kumpa msaada. Tulibakia ni sisi tu ambaye tunakuja mara moja tunamuona, hivyo hivyo, ukipata chochote kitu nampa kidogo, maisha yanaenda. Lakini sasa hivi ameona bora abadilishe biashara tu, ili mradi mambo mengine yaende, akipata tatizo asiteseke kabisa. Kwa ina maana sasa hivi akaamua sasa yeye aende akanunue doti za kanga, ambapo nimeambiwa doti hizo ni 150,000, doti za kanga ambazo zitakuwa 10, si ndio? Ambao ataenda kununua pia na mitumba ya 100,000. Ina maana hiyo 50,000 itakuwa inamsaidia kwenye masuala ya kula kula na usafiri kwa ajili tu biashara ndo kwanza anaanza. Kwa hiyo anasema atakuwa anapita mtaa kwa mtaa kuuza biashara. Ni wazo zuri kwake. Mungu atamjalia atamwekea wepesi. Kwa mimi bwana, kuna mtu alinitumia pesa akaniambia, Fabi, hebu mpe dada yule Mama Farisi hii pesa kwa ajili tu ya biashara. Sasa hii pesa jamani ni ndogo, ni kiasi cha 100,000, kwa maana bado 200,000. Kwa hiyo tunaomba sisi kwa pamoja tuungane, mwenye uwezo wa shilingi 1,000, 2,000, 10,000, 20,000, 100,000, anaweza akamsaidia Mama Farisi huyu kwa ajili tu ya kumkamilishia aweze kufanya biashara yake hiyo ya sasa hivi, tena nyingine mpya, aweze kutimiza malengo yake. Ana watoto wawili, mmoja yuko form 1, mwingine watatu. Ana watoto watatu, mmoja yuko form 1, mwingine yuko huyo yuko form Yuko darasa la 4, amefanya mitihani juzi tu hapa. Kwa hiyo ina maana wote watoto wanamwangalia yeye mama yao. Kwa maana asipojituma yeye, watoto wake nyuma hajui wataishi vipi. Na yeye anapambana siku zote kwenye maisha yake mradi tu aweze kuwatunza familia yake. Alitamani sana kwenda nchi za Kiarabu huko kwa wenzetu kwa ajili ya kupambana, lakini watoto kwake imekuwa gumzo kwenda mbali na watoto wake, alikuwa anaogopa sana. Alikuwa anahitaji hata mtu ambaye kidogo anaweza kuwa msaada akakaa naye wale watoto wake, mradi tu haweze yeye kwenda huko akiishi akitafuta kazi zake awe na amani, kuliko anakuwa kule anapigiwa mara watoto wako wameshinda na njaa, wako hivi wako hivi, kwake inakuwa hana amani tena. Lakini kikubwa haswa chote kile ambacho nawashukuru kwa wale wote ambao walikuwa naye huyu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nikukabidhi pesa ambayo nimepewa hapa, nimepewa 100,000 nikuletee. Hesabu hii. Mtazamaji wa DTV, hapo nimemkabidhi shilingi 100,000 ambayo nimepewa na mtu kaniambia Fabi mpelekee mama Farisi. Hiyo iko sawa? Iko sawa. Basi sawa, hiyo iweke sawa. Na kama nikirusha habari yako, kama mtu yote akijitokeza kukuongezea hata shilingi hata 100,000, 50,000 nini, unaanza kidogo kidogo. Sawa mama?
Sawa.
Hebu mshukuru kwa yule ambaye ametupa kiasi hiki cha pesa.
Napenda kumshukuru dadangu Julius Keti akiwa Uingereza kwa msaada alionipatia. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa kila jambo lake na azidi kunisaidia asichoke.
Amina. Na wasisitize na wengine ambao wanataka kusaidia pia.
Na wengine kwa yeyote aliyejaliwa chochote anisaidie. Hata 1000, 2000 zikikusanyika hizo zikishakuwa 10 basi zinakuwa pia ni nyingi. Pia kwangu pia inaweza ikanisaidia.
Sawa. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia dadangu hapa. Tumeongea na mambo mengi sana. Nadhani kwa mtu ambaye anamuona huyu anamjua historia yake ya maisha yake, jinsi nyakati zote ambazo amepitia. Lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, kasahau yote, pesa, magari, sijui nyumba, zote kaachana nazo. Kamwachia mwanaume anadili na maisha yake. Ndio hivyo anapambana, atachukua beseni ataweka juu, atachukua mfuko wa nguo ataweka juu, kutembeza nyumba mpaka nyumba atauzia watu. Kwa hata wewe ambaye labda unamuona leo kupitia DTV, ukimuona nyumbani kwako leo anauza vitu, msupport. Hata kama huna mtu cha kumpa, nunua tu, hata baadaye utagawa. Imradi tu unakuwa unamsupport, mradi tu aweze kufanikisha katika biashara zake. Endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.